WADAU katika sekta ya kilimo haswa kahawa kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wametoa wito kwa wakulima kukumbatia wito wa serikali wa kuwalipa pesa zao kwa mfumo wa kidijitali ili kuzuia wizi wa fedha hizo. Wakiongozwa na Abiud Murunga wa chama cha ushirika cha Kapkota, wanawaomba wakulima kukumbatia sera ya kilimo ama sera ya serikali ya ulipaji, kwani mfumo wa kidijitali utazuia kupotea kwa fedha zao. Akitoa mfano wa chama cha ushirika cha Nakayonjo ambapo chama hicho kilipoteza zaidi ya shilingi milioni 25 kwa mikono ya magaidi. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo.
Majina ni Abiud Paele Murunga. Mimi ni board member wa Kapkoto Farmers Cooperative. Leo tunalipa malipo ya 45 shillings kwa digital. Na shida ile iko tu tunapata ni kwamba wamama wazee hawanatusumbua kwa sababu hawana hizo simu numbers. Hizo tu ndio changamoto tunapata. Lakini kwa wengine wako wanapata pesa 100% sawa. Tayari malipo iko inaendelea. Mwaka jana tulikuwa na shida kidogo kwa hiyo payment ya digital, lakini leo mwaka huu naona iko sawa. Kama analipa watu 600 kwa siku kwa masaa tu, hiyo tunaona kwamba changamoto iko. Digital wako anakuja juu.
Nikilinganisha mwaka jana na mwaka huu, at least tunaona ya kwamba tumeimprove kwa sababu mwaka jana tulichelewesha sana malipo kwa ajili ya mambo ya DSS, lakini vile mtandao uliweza kurahisisha mambo, sasa hivi tunaona kwamba tumeharakisha na tumelipa wakati huu ambapo wazazi wanafaidika kwa kupeleka watoto wao shuleni, ijapo tumepoteza huo muda kidogo, but itawasaidia sababu walikuwa wengi bado wako nyumbani na sasa wanapata ili wapeleke watoto wao shuleni na mahitaji mengi mengineo ambayo itaweza kuwafaidisha.
Production ikiwa juu, society ita improve kupeana payment. So nahimiza wakulima walete kahawa kwa wingi ili tutengeneze kiwanda chetu na pia tukue na malipo iliyo safi. Pia kahawa tukileta kwa society yetu ita improve, maana kama hii Januari utapata school fees, upeleke mtoto shuleni, mambo kupeleka Uganda, ukipeleka wakati huo uuze korokoro moja moja, kufunza wanafunzi pia itakuwa ni vigumu sana. So wakati kama huu ndio wakulima wanapata pesa, wanapeleka watoto shuleni. Pia tunaomba serikali iweke mpangilio mwafaka wa kuzuia kahawa kuvuka kwa nchi ya jirani ili viwanda vyetu visimame na pia tukuwe na production na pia tukuwe na payment iliyo mzuri.